Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni wakati mwingine wa kipindi cha Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza majadiliano. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba ametuamsha salama na tupo vizuri, ni pamoja na wageni wangu hapa. Na siku ya leo tutazungumzia juu ya uwepo wa viti maalum wanawake katika uchaguzi, bado una umuhimu? Hilo ni kama swali au kitendawili hivi. Na wageni wangu ambao wametutembelea siku ya leo hapa studio ni Dr. Ananilea Nkya ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania, JUKATA, pamoja na ndugu Deo Temba, yeye ni mchambuzi na mtafiti wa mambo ya jinsia. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana,
Nimeshukuru, nimefurahi sana kuona asubuhi ya leo na jitihada zenu, ambapo maana foleni na siku hizi kuna ubaridi baridi, lakini nawashukuru sana kwa kuja.
asante.
Asante sana.
Asante. Leo tunazungumzia juu ya uwepo wa viti maalum wanawake katika uchaguzi, bado una umuhimu, na sasa hivi tukumbuke kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Kwanza kabisa ningependa kufahamu kwamba uwepo wa viti maalum ulikuwa unalenga nini hasa, Mama Dr. Nkya?
Yeah. Nashukuru kwa swali hilo. Uwepo wa viti maalum ilikuwa ni mkakati maalum uliokuwepo hapo nyuma, miaka ya nyuma, ambapo hali halisi ya uwakilishi wa wanawake katika vyombo vya maamuzi ulikuwa ni mdogo. Na sababu za kuwepo ni mdogo ni kwamba ni ule mwamko mzima wa jamii na jinsi ambapo jamii nzima, sio tu Tanzania, hata dunia yote, walikuwa wanachukulia wanawake kwamba wanawake katika masuala ya uongozi walikuwa hawapo, walikuwa mila na desturi na taratibu zilikuwa zinaweka wao ni watu wa nyumbani, na hata kazi ukiangalia, hata kazi za ajira hapo nyuma wanawake walikuwa hawako kwenye nafasi hizo, lakini leo ukiangalia wanawake wengi wanafanya kazi za ajira, wanawake wengi wako kwenye nafasi za uongozi na wanafanya vizuri, kwamba hapo nyuma kulikuwa na mila na desturi za kubagua wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo kwa mfano hapa Tanzania sisi wanaharakati tukaliona hilo, tukapigia kelele kwamba kuwepo na wanawake waingie kwenye nafasi za uongozi. Sasa kwa sababu hali halisi hapo nyuma ilikuwa labda kwenye kuchaguliwa ilikuwa ni vigumu watu kuona mwanamke amchagua, asema mwanamke atakuwa kiongozi, kwa sababu ya ile watu walivyokuwa hawana mwamko. Kwa hiyo ikapendekezwa kuwepo na hiyo inaitwa affirmative action kwa Kiingereza, lakini kimsingi ni hiyo maana yake nini? Ni kuwa na utaratibu maalum wa kuhakikisha wanawake wanaweza kuingia kwenye nafasi za uongozi. Na kwa maana hiyo viti maalum sio sehemu ambayo unaenda kugombea kwenye labda kwa wananchi kwenye majimbo, isipokuwa kupitia vyama vyenu mnachagua watu wanaenda wanajieleza labda mahali kwamba mimi naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi kwenye wilaya au nini, halafu baadaye wanachaguliwa wale ambao wanaonekana wako vizuri katika ngazi ya wilaya na ya mkoa, ndio wanakuwa wawakilishi wa wanawake bungeni kwa viti maalum. Na utaratibu huo huo uliendelea mpaka hata kwenye serikali za mitaa kwamba kuna viti vya maalum vya wanawake kwenye baraza la uongozi, madiwani pia na kwenye serikali za mitaa.
Madiwani za mitaa.
Kwa hiyo hizo ndio zama hizo, tuseme miaka zaidi ya 30 iliyopita.
Ndio. Hiyo ndio kwa lengo hasa. Naam. Mr. Tembo, nani Temba, unaweza kuongezea kidogo?
Yeah, asante. Kama alivyosema dokta,
Ndio.
dunia iliona kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa wa kuweka hivi viti maalum katika sehemu nyingi, na huu ni mfumo ambao ulianza kuanzia hata kuwezesha watoto wa kike kupata fursa za elimu. Kwa hiyo yani kipaumbele kilikuwa ni kwamba ianzie hata kuanzia huko chini huko, kusukuma watoto wa kike wapate nafasi, kutengeneza mazingira rafiki kila mahali kwenye nafasi za ajira, lakini pia kwenye nafasi za siasa za uongozi, ili wanawake waweze kupata nafasi ya kukaa kwenye meza za maamuzi na kupanga pia kufanya maamuzi kwenye mgawanyo wa rasilimali. Na sasa tulikuwa tumepiga hatua.
Tunapozungumza sasa hivi habari ya idadi ya wanawake wa mwaka 1980 na 90 sasa ni kwa tofauti kubwa. Kuanzia mwaka 2010 kuna mabadiliko makubwa sana, na si kwa Tanzania tu, hata kwa mataifa mengine yanayotuzunguka kama mataifa ya Afrika. Ukiona ongezeko la wanawake ni kubwa kwenye wenzetu hata Rwanda sasa wanawake wamezidi 50% kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kung'ang'ania nafasi za viti maalum. Baadaye tutazungumza madhara yake.
Labda hapo tu.
Kabla tujaenda mbele zaidi, ni kwa sababu mtu atauliza kwa nini wanawake watake kuwa viongozi? Mbona na hata kwenye vitabu vya dini wanaweza kusema wanawake nafasi zao nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini uongozi ni rasilimali namba moja ya maendeleo. Ukiwa na uongozi bora, maana yake unayo rasilimali iliyo bora ya maendeleo. Na sisi tunaamini, sisi Tanzania kwa mfano, ukiangalia hata waliotengeneza nembo ya taifa, iliweka mwanamke upande huu na mwanamume upande huu, kwamba wote wanalibeba taifa, kwamba wote ni rasilimali ya taifa. Sasa kwenye uongozi ni kwa nini kuwe na wanawake na kuwe na wanaume? Kama dunia Mungu ameumba watu wawili, wanawake na wanaume, ujue watu hao yani watu wawili, mwanamke na mwanamume, wote wana mahitaji yao. Si ndio? Kuna mahitaji ya wanaume, kuna mahitaji ya wanawake. Na maana yake nini? Kunapokuja kwenye masuala ya maamuzi ya matumizi ya rasilimali, ni lazima ulenge yale mahitaji ya wanawake na mahitaji ya wanaume. Sio kama unanielewa? Ndio umuhimu wa kwamba lazima kuwepo mwanamke anaelewa zaidi, anaweza kuvaa viatu vya wanawake zaidi kama ni mwanamke kwa mfano wa kijijini, anaelewa vizuri kwamba kama hakuna maji kwenye kijiji madhara yake ni nini, na ataweza akapigania kwa namna bora iliyo bora zaidi maji yakapatikana kijijini kama umepata mwenyekiti wa kijiji mwanamke. Haya, mwanamke ndio wengi wanapeleka watoto hospitali, hata wababa hospitali, ndio tunasema ndio carers. Wao wanaumia zaidi, wanajua zaidi madhara ya kutokuwepo kwamba huduma za afya karibu. Kwa hiyo unapokuwa na mwanamke mwenyekiti wa serikali wa kitongoji na wa mtaa au wa kijiji, mahali ambapo hamna huduma ya afya, hakuna dispensary au kituo cha afya, ataweza kukipigania kwa moyo zaidi na kwa bidii zaidi kipatikane kwa namna ambayo labda watu watachangia wananchi wa kijiji kile, au na fedha ikapatikana ya kodi ya wananchi kutoka kwenye halmashauri. Anaweza na akapigania kwa moyo zaidi, kwa sababu anajua madhara ya wanawake wa kutokuwepo kwa kituo cha afya, huduma ya afya karibu, jinsi ya wanawake watapotezea muda mwingi kwenye kwenda kutafuta hizo huduma, jinsi watoto na hasa watoto na wanawake, si ndio, na wazee wanaume na wanawake na walemavu wanavyoweza kupata shida kubwa ya kimatibabu kama hamna huduma zile. Hivyo hivyo kwa huduma kama za maji, kwa huduma kama za nishati ya kupikia chakula na mahitaji nyumbani, vivyo hivyo kwa barabara. Unapokuwa na kuna mahitaji ya wanaume pia. Unapokuwa na kwa mfano tukija sasa hivi tuna wimbi kubwa la vijana ambao hawana ajira, wengi wako kwenye ajira za bodaboda, si ndio? Ajira ambazo ni za hatari kwao kiafya na kwa namna nyingine hata mazingira na hata kwa kipato, si ndio? Sasa kukiwa na mbunge mwanamume atapigania mahitaji yao ya kiuchumi, lakini wanaume pia wana mahitaji yao ya kiafya ambao wanaweza kuzungumzana wenyewe, wanaume vijana na shida za wanaume. Kuwe na mwanamume ambaye ataweza kuongea nao, yani kuwe na sauti ya mwanamume ambayo inaletwa na mwanamume ambaye amezungumza na mwanamume. Siku hizi tunaona hata wawakilishi wetu hawajui hilo, wanaenda tu kwa sababu ya mambo yao, apate mshahara, aonekane kiongozi. Lakini kiongozi anayejitambua na anayejua maana ya uongozi, maana yake hawezi kuzungumza chochote kama hajafanya utafiti kwa kuzungumza na lile kundi analowakilisha. Si ndio? Kwa maana ukiwa na kundi na mwanamume anawakilisha ambaye labda ni kiongozi katika serikali ya mtaa au makamu mwenyekiti. Kwa mfano kwenye mtaa kunatakiwa kuwe na, kama mwenyekiti ni mwanamke, basi makamu mwenyekiti wa hiyo serikali ya mtaa au kijiji ni mwanamume, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wa aina mbili, kuna watu wa jinsi mbili.
Si ndio? Lakini wote ni binadamu walio sawa, isipokuwa mahitaji yao yako tofauti na yanaweza kudadavuliwa na kuchambuliwa vizuri zaidi na yule ambaye ni wa jinsi ile. Mtu wa jinsi ya kike anaweza akafuatilia mahitaji ya jinsi ya kike kwa sababu amepita mkondo huo, wote tunapita mkondo huo, na anaweza kufanya vizuri zaidi. Na kwa mwanamume vile vile.
Sawa, Dr. Nkya, nashukuru sana kwa maelezo, maana tutaka tujue kwanza kwa nini kulikuwa na umuhimu wa kuwepo kwa viti maalum. Naona umeeleza vizuri sana hapo. Mpenzi mtazamaji, kama utakuwa na maswali, maoni au ushauri, basi uandike tu kwa ujumbe mfupi kupitia namba hii 0742 77 34 na unamalizia pale 44, 0742 alafu 77 34 44, na hii namba inapita chini ya televisheni yako hapo. Unaweza ukatuma maswali au maoni au ushauri, na mara utakapotuma kama ni swali tutapata hapa, tutasoma hilo swali na wataalamu wetu hapa wataweza kujibu. Na katika mada ya leo, turudi tena kwenye mada yetu sasa, uwepo wa viti maalum wanawake katika uchaguzi bado una umuhimu? Umeeleza mambo mengi hapa katika umuhimu wa kuwepo huo wakati huo. Je, ile hitaji bado lina umuhimu wa kuwepo kwa viti maalum sasa hivi? Ndugu Temba,
Okay, asante. Kama tulivyoanza kuzungumza kuhusu historia ya uwepo wa viti maalum kwamba ni miaka 80 na 90 hapo mahitaji yalikuwa makubwa sana kutokana na namba ilivyokuwa ndogo. Na leo hatutaenda sana kwenye namba kuangalia historia kule nyuma, lakini namba ilikuwa ni ndogo. Lakini kwa bahati sasa, mfano tukiangalia viti vya kuchaguliwa kwa wabunge sasa vinapanda polepole. Tumetoka kwa wabunge watano tukaja 10 wa kuchaguliwa majimbo. Sasa tumefika wabunge tunao 27 wa kuchaguliwa majimbo. Ni kweli tunaenda polepole, lakini watu wamebadilika. Ukiangalia tuna madiwani wa kuchaguliwa kwenye kati ya kata 3,000 na kitu, tuna madiwani wa kuchaguliwa kama 200 na kitu pia. Na wenye viti wa vijiji pia hali sio mbaya sana, lakini pia sio nzuri sana. Lakini kwamba na sisi tunafanya kazi yenye eneo la usawa kijinsia, tumeendelea kuelimisha jamii, lakini pia kubadilisha mitazamo ya jamii ili wachague wanawake kwenye yale maeneo yao huko ambako wanakaa. Kwa sasa hivi, kwa swali lako ni kwamba tunahitaji kubadilika. Lazima tubadilike. Kwamba
kwamba kimsingi ndugu Temba unataka kusema kwamba umuhimu kwa sasa haupo
umuhimu kwa sasa haupo, kwa sababu watoto wa kike wamesha kwenda shule wengi, na jitihada zimefanyika kwa kiasi kikubwa sana za watoto kuwa shuleni, watoto wa kike, na tuna wasomi wanawake wengi wasomi na wenye sifa za kuwa viongozi, na wanawake pia kiuchumi wengi wameanza kuimarika vizuri, kwa sababu pia jamii imebadilisha mtazamo na baadhi ya mila na desturi kandamizi imeanza kuachwa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wanawake sasa hivi wakisimama kwenye majimbo wanaweza kujieleza vizuri kulinganisha kule nyuma, lakini pia jamii inawachagua. Jamii imeanza kuwa na kuona umuhimu wa kuwachagua. Ukiangalia tu hata wabunge majimbo yaliotoa wabunge wa majimbo wanawake ni yale majimbo ambayo tulijua kwamba yana ukandamizaji wa wanawake, yana mfumo dume sana, kama mkoa wa Mara umewahi kutoa wabunge wawili au kwa mkupuo wa kuchaguliwa kwa majimbo wanawake, ambapo watu walikuwa wanafikiri kwamba sio rahisi.
wa kuchaguliwa.
Kwa hiyo watu wanaelewa, watu wanasikiliza hoja ya mwanamke anaongea nini, kama anaongea habari zinazowahusu vizuri, kwamba atazishughulikia, wanamchagua. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunapendekeza viti maalum sasa ni wakati wa kuvifuta, wanawake waende kwenye majimbo wakagombee. Lakini tulikuwa mapendekezo kule nyuma wakati wa mchakato wa kuandaa katiba mpya, kwa hiyo tuliyaweka, na hata sasa hivi tumekuwa nayo mara kwa mara. Dokta atazungumza hapa, ataieleza. Tuwe mapendekezo ambayo tulisema kwamba wanawake waweze kukaa bungeni kati ya majimbo yaliyopo, kuweze kuwepo na uwiano kati ya wanaume wabunge na wanawake wabunge. Tulipendekeza vitu ambavyo dokta atavieleza. Lakini hata kwenye kata tulisema kwamba iweje madiwani wanawake na madiwani wanaume.
Aha, ndugu Temba sasa dokta ataeleza. Mimi nataka ueleze wewe, nipate maoni yako wewe. Dokta, na wewe unataka viti maalum viendelee? Maana nategemea kwamba useme kwamba viendelee kwanza bado kidogo.
Hapana, viti maalum viondolewe kabisa.
Na viondolewe kwa sababu havina tija tena. Havina tija kwa namna ifuatavyo. Tumevipigania sisi kama wanaharakati na vikawepo. Lakini sasa hivi havina tija kwa sababu zifuatazo. Kuacha kwamba hata kupatikana jinsi mchakato unaotumika kuwapata hao ni mchakato ambao hawatupi, kwa sababu uongozi ni rasilimali, na tunaposema uwakilishi unatafuta mtu ambaye ndio bora kuliko wote ulio nao, si ndio? Lakini ukiangalia mchakato kwamba wanaopewa fursa hiyo kuteua hao watu ni vyama vya siasa, si ndio? Hawaji kwa wananchi kwamba ndio tumepitisha wananchi kwamba huyu ni mwanamke wa kutuwakilisha katika mkoa wetu, wananchi wote. Kwa mfano Dar es Salaam, kama tunasema viti maalum wanawake ni wangapi, kwamba huyu tumemchagua wote, hawa tumewachagua wote watuwakilishe. Haiwiki hivyo, ni chama tu wataamua mwenyewe nani wa nani. Na huko tumeona kwamba lazima kuwe na wale wanaotaka, wengine wanachukua rushwa kabisa. Kwa hiyo kuna rushwa ndani kwa ndani inatumika, ikiwepo mpaka rushwa ya ngono. Kwa hiyo sisi tunasema ndio
Kwenye wakati wa uchaguzi.
Mchakato maalum.
mchakato wa kupatikana kwa hivyo viti maalum, kwamba
Aha. Kuna rushwa. Yeah.
kuna rushwa ya fedha na kuna rushwa mpaka ya ngono. Sasa kwetu sisi hiyo tunasema sio tu kwamba vinadhalilisha yule anayetoa rushwa, lakini vinadhalilisha wanawake wote, kwa sababu sisi tunadhani kwamba mtu anaweza kupata nafasi ya uongozi kutokana na sifa zake, sio kwa sababu ya mambo mengine yoyote, awe mwanamume awe mwanamke. Kwa hiyo hilo sisi tunasema havina nafasi tena. Lakini kikubwa kuliko vyote ni kwamba zama hizi wanawake wana uwezo, kama alivyoongea mwenzangu, wana uwezo wa kusimama kama viongozi, kwa sababu waliosimama kama viongozi awe ni wabunge, awe ni madiwani, awe ni wawe ni wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji au vitongoji, waliosimama wale waliosimama tumewaona baadhi yao wamefanya vizuri na wakaleta mabadiliko makubwa kabisa katika jamii ambayo yanagusa maendeleo ya wanaume, yanagusa maendeleo ya wanawake. Kwa hiyo hatuoni tena kwamba kuna sababu yoyote ya kusema kwamba eti wanawake wapitishe viti maalum. Lakini leo hii wanaume na wanawake ni mashuhuda kwamba wale wanawake ambao wamepita kweli kwenye mchakato wakaangaliwa na jamii kwamba huyu anafanya vitu, anatumikia wananchi, anajua maana ya uongozi, wamepita na wamepita kwa kishindo. Wametoa mfano wa kule sehemu za Mara na lakini kwa kwingine kwa huko kusini, kwa mfano kwa Jenista Mhagama, anatoa mfano wa wachache ambao najua wamefanya vitu, sijui vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hapa kuna mbunge amepita, amesimama kwa ajili ya wanaume, wanawake wa taifa lake, wa jimbo lake au wa eneo lake, wamefanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ukisema kwamba eti wanawake hawachaguliki tena, haiwezekani. Na nakumbuka mimi mwaka 2010 CCM kama chama ilisimamisha wanawake karibu 20 au 20. Waliokosa walikuwa mmoja wawili ambao walishinda, na hao ni wale walipelekwa kwenye majimbo ambayo ni magumu kabisa, ambayo hata wanaume wenyewe ilikuwa ni vigumu, walikuwa wapinzani wale wa vyama vingine ndio walioshinda. Kwa hiyo unaposema kwamba wanawake hawakubali ile sio kweli. Jamii imeshabadilika.
Lakini Dokta Mkia
Jamii imeshabadilika. Ngoja niseme jamii ya Tanzania, wanaume na wanawake wameshajua kwamba anaangalia thamani, sio anaangalia huyu ni mwanamke au mwanamume au ni chama hiki wala chama hiki. Hivyo hivyo hapo nyuma si watu walikuwa wanafikia ukichagua mtu wa chama cha upinzani sijui nini. Siku hizi watu wameshaelimika, wanaenda wanachagua mtu kutokana na uwezo wake na kutokana na jinsi anavyojitoa kwa ajili ya kutumikia jamii, kusemea jamii, kupigania masuala ya jamii yake yaweze kutatuliwa.
mwenye uwezo.
Kwa hiyo hiyo sababu haipo. Lakini sababu ya tatu ambayo ni muhimu kuliko zote, leo hii kutokana na hivi viti maalum, kila wakati tulivyokuwa sisi wanaharakati tulivyokuwa tunasema ongeza idadi ya wanawake bungeni, badala ya kuwapeleka kwenye majimbo wakapiganie, wanapanua bunge. Sio kama unanielewa. Madhara ya kupanua bunge ili kuongeza idadi ya wanawake bungeni ina hasara kubwa kwa rasilimali za taifa. Maana yake ni nini? Tumeendelea kuwa na bunge kubwa. Hivi sasa tuna bunge la watu 393 na watu 113 Ni wa viti maalum. Viti maalum tafsiri yake ni nini? Hawawajibiki kwenye majimbo. Hawana jimbo ambalo wanatumikia wananchi waseme kwamba huyu hapa tutamkamata kwamba anawajibika hapa. Yeye anawajibika kwa chama chake. Na anapowajibika kwa chama chake, maana yake nini? Ufanisi wake na wote wanalipwa. Anayefanya jimboni, anayewakilisha watu jimboni, mbunge wa jimbo, analipwa mshahara sawa, mshahara wao wa mwezi. Kwa mfano sasa hivi mshahara wa mbunge kwa mwezi ni shilingi milioni 16 na ushee kidogo. Na yule wa viti maalum kwa mwezi analipwa naye shilingi milioni 16 na ushee. Na kila siku akikaa bungeni wana sitting allowance ya shilingi zaidi ya 200,000. Inaweza kuwa imefika 250,000 au 300,000. Kila anapokaa leo, akikaa pale bungeni siku hiyo ameingia, analipwa allowance ya kukaa bungeni. Sawa, sitting allowance au whatever hiyo ya kazi, shilingi zaidi ya 200,000 kila siku. Yule ambaye ana jimbo anakwenda jimboni kutumikia wananchi, na yule ambaye ana jimbo anatumikia, ana mradi tu awe na heshima kwenye chama chake basi. Ana jambo lingine lolote ambalo daiwa labda na kukaa wakati wanafanya hizo kupitisha shughuli za bungeni.
Na sasa Dr. Nkya, la nne itakuwa
Lakini la tatu, lakini wakitoka pia baada ya miaka 5 wote kwa mwisho wa muda wao wana fedha anapewa.
pension,
Sio pension, inaitwa nini, mafao.
mafao,
Mafao baada ya kutumika miaka 5 zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo ukijumlisha kwa ujumla kabisa unakuta mbunge na vitu vingine vingi alivyotumia kwa miaka 5 ametumia sio chini ya bilioni 1 na milioni 500. Au ametumika bungeni au kutumika bungeni. Sasa zile bilioni 100 na nini, bilioni 1 na milioni 500 kila mbunge, kwa viti hivyo ukiweka hivyo viti maalum 113, si ndio? Ukija kwa miaka 5 ni pesa nyingi zimepotea. Ni mabilioni ya pesa yamepotea, si ndio? Warioba alipendekeza katika rasimu yake hii kwamba bunge kwa mfano, rasimu ya katiba alisema viti vya bunge vipungue viwe 70 tu, na kila jimbo liwakilishwe na watu wawili, mwanamke na mwanamume.
rasimu ya katiba.
Maana yake ni nini? Ni kwamba tungekata gharama za bunge ambazo kwa sasa hivi ukiona ili bunge la watu 393 kwa miaka 5 linatumia zaidi ya shilingi bilioni 600, karibu bilioni 700 ukiweka gharama zao vyote. Kwa hiyo lakini hili bunge ambalo lilikuwa na watu 140 lingetumia sio zaidi ya shilingi bilioni 210. Kwa maana yake kwa miaka 5 tunapoteza zaidi ya shilingi bilioni 450. Zingetutosha kufanya kazi gani? Ajira ngapi zingetengenezwa? Barabara ngapi zingetengenezwa? Visima vya maji vingapi? Huduma za maji ngapi zingeweza kutolewa katika vijiji? Kwa hiyo ninachotaka kusema, hivi viti maalum na bunge kubwa lilivyo kama namna hii, kama tungefuata utaratibu wa Warioba hiyo miaka 10 iliyopita, leo tungekuwa tumesevu karibu bilioni 900 na zaidi, ambacho ingetusaidia sana.
Naam, ungeweza kusevu zaidi ya bilioni 900 na zaidi. Ndivyo anavyosema Dr. Nkya hapa katika mada yetu inayosema uwepo wa viti maalum wanawake katika uchaguzi bado una umuhimu. Na leo wageni wangu hapa ni Dr. Ananilea Nkya na ndugu Deo Temba. Wote hawa wanafanya kazi kwa karibu sana katika mazingira hayo ya mambo ya jinsia, utafiti na mambo ya katiba. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, nakusihi mpenzi mtazamaji, endelea kutoa maoni yako au uliza swali kupitia ile namba yetu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi sana, alafu tutarejea hapa. Mpenzi mtazamaji, tafadhali usiondoke, baki pamoja nasi.
Haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya, au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2:30 usiku na marudio Jumamosi saa 8:30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza majadiliano. Na leo wageni wangu hapa ni Dr. Ananilea Nkya, yeye mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, pamoja na ndugu Deo Temba, yeye ni mchambuzi na mtafiti wa mambo ya jinsia. Watu wametufuatilia vizuri sana, na katika misimamo yenu inaonyesha kwamba wote mnasema kwamba viti maalum viondolewe. Kwa nini hizi kasoro zikarekebishwa alafu vikaendelea kuwepo ili mpaka tufike mahali etipa wanasema nusu kwa nusu? Ndugu Temba.
Asante. Kama nilivyosema ni kwamba hatuwezi kuendelea kubaki pale pale, lazima tukubali mabadiliko, na tukisubiria mpaka wafike hapo 50% ndio tuviondoe, itachukua muda pia, pengine tunaweza ikawa sababu ya kutuchelewesha. Lakini katika mashirika yote yanayofanyia kazi ya kutetea usawa kijinsia na haki za wanawake yote na masuala ya kidemokrasia, wote wanazungumza kauli moja kwamba viti maalum sasa vifikie ukomo. Na kwa sababu tulivyoingia mapendekezo ya katiba ambayo katiba ya Warioba, tulikuwa na mapendekezo kwamba viondoke kabisa na hata kwenye katiba yapendekezwa ya Warioba viliondolewa kwa sababu ya alivyosema dokta, na kukaja mapendekezo mapya. Lakini sasa hivi wakati tena juzi, wakati tunapitia marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ambayo imepitishwa tayari marekebisho yake mwaka 2024, tulipendekeza kwamba kwa sababu tunataka vitu maalum viondoke na hatujafanya mabadiliko ya katiba hii bado, au hatujapata katiba mpya, kwenye uchaguzi unaokuja angalau basi tungeenda au uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tusingekuwa na mfumo ule wa vyama wa viti maalum ambao tumekuwa tukiutumia wa kila mtu kuteua ndani ya chama kwa utaratibu wake ambao anaujua. Tukasema sheria hii ivipe vyama maelekezo kwamba viwe na utaratibu mmoja ambao utakuwa sawia na ambao utakuja kutengeneza haki na usawa, kwa sababu unakuwa na viti maalum ndani ya chama lakini bado hakuna usawa na hakuna haki, kwa sababu pia wenyewe wanakiri wa viti maalum.
Na demokrasia inakuwepo kweli
Ukiangalia vurugu ambazo zimetokea ambazo sasa hivi kuzitaja sana hapa kuhusu wabunge wa viti maalum, na ukiangalia hata ndani ya vyama vyote ukiwauliza wanakuambia hakuna haki na usawa kwenye kuteua wagombea viti maalum.
humo ndani katika kuacha. Naam, kwa sababu muda wetu ndugu Temba unakimbia sana. Nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kwamba sasa hivi uchaguzi ndio huu unapiga hodi katika serikali za mitaa, na mwakani ndio uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Nini kifanyike sasa kuelekea uchaguzi? Kwa sababu sasa wanawake wanatakiwa wajitokeze kugombea, wanaume wanatakiwa wajitokeze kugombea, na wanaume kama kawaida huwa walazi damu. Kwa hiyo ili uchaguzi huu unaweza katoa taswira kwamba hata hizi sheria na kama umuhimu wa viti maalum wanawake uwepo au siwepo huko mbele, uchaguzi huu unaweza kutoa taswira hii. Dr. Nkya, unaweza kuelezea vipi?
Naweza kusema kwa kweli tulikuwa tunatarajia kwamba Ifikapo mwaka huu uchaguzi kuanzia wa serikali ya mitaa na vijiji na vitongoji, tulikuwa tunatarajia kwamba katiba hiyo imeshapatikana ambayo ingetupa hiyo 50 kwa 50 katika uwakilishi, si ndio? Lakini kwa vile haijapatikana, muda hali ndio hii kwamba bado tuko na mfumo ule ule wa zamani. Napendekeza yafuatayo kwamba pamoja na kwamba kuna hizo taratibu za viti maalum ziendelee kama kwa uchaguzi huu ambao tayari umeshakuja wa serikali za mtaa na pengine wa mwakani kama katiba itakuwa haijapatikana uendelee, lakini kwa sababu sisi wanawake watetezi wa haki za wanawake tunaamini katika asilimia 50 kwa 50. Kwa maana yake tunaamini katika uwakilishi ulio sawa kwa wanaume na kwa wanawake, na ambao katiba already ilikuwa imependekeza. Lakini sasa ili tufikie huo, ingawa hiyo katiba haijafika, ni muhimu kabisa vyama vya siasa vyote vinavyoteua watu wa kugombea, kwa mfano majimboni au kwenye kata, vihakikishe vinateua wanawake wengi kugombea hizo nafasi za majimbo au za kata, ili idadi ya wanawake wabunge kwa mfano, kwa sababu sasa hivi pamoja na kwamba tuna viti maalum, tuna asilimia 36 tu ya wanawake katika bunge. Sio kama unanielewa. Sasa hiyo asilimia 36, asilimia 14 ili kuijaza waweze kuwa basi 50 kwa 50, wahakikishe wanateua wanawake wengi waweze kugombea majimbo, na kila chama kina wanawake wenye uwezo. Hiyo hakuna cha kusema kwamba kuna chama cha siasa hivi vikubwa ninavyovijua, wote wana uwezo wa kuteua wanawake, na wako wanawake wanaweza kuwa wabunge wazuri. Na hivyo hivyo hata wanaume wanapoteua wabunge wateue watu ambao wana uwezo, sio tu kwa kuwa mwanamume wewe una uwezo au una sifa. Hapana, wateue wanawake wenye sifa za kuweza kuwakilisha umma, na wateue wanaume wenye sifa wakagombee majimboni, ili tuweze kupata hiyo 50 kwa 50. Basi hiyo asilimia 36 inakuwa ni ya viti maalum, na hiyo asilimia inayobaki nini iweze kujaziwa kwa mwaka huu. Lakini muhimu zaidi, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ni wa serikali za mitaa, nilikuwa napendekeza kwamba kwa sababu kwa hali ilivyo sasa, kwa takwimu nilizo nazo, ni kwamba hali ya wanawake viongozi kwenye vijiji kuanzia vitongoji mpaka kwenye vijiji kwa maana ya vijijini na mitaa kwa maana ya mijini ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa, maanake vijiji, vitongoji na mijini kwenye mitaa unafanyika mwaka huu mwezi Novemba nafikiri, wanawake watoke kugombea, kwa sababu kwa mfano kwa hali ilivyo uchaguzi uliofanyika mwaka 20 kwamba kulikuwa na vijiji 11,915, wanawake waliochaguliwa kuwa wenye viti ni 246 ambao ni asilimia 2 tu. Na nasisitizia hiyo hasa ya wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa, kwa sababu kwenye vijiji na mitaa na vitongoji ndiko kuliko idadi kubwa ya Watanzania wanaume na wanawake, walemavu na wasio walemavu, wazee na vijana na watoto, na ndiko kuliko na matatizo makubwa yanayogusa wananchi, wanaume na wanawake na vijana. Lakini ukiangalia kama tunasema uongozi ni rasilimali, na rasilimali hiyo inatakiwa itoke kwa wanawake na kwa wanaume. Kama wanawake ni 2%, basi ndio sababu ambapo nchi yetu sasa hivi ni maskini na inaendelea kuwa maskini, kwa sababu tumepuuza ule ukweli kwamba nchi na dunia ina mwanamume na mwanamke, na kama ina mwanamume na mwanamke, lazima katika kutatua kuleta maendeleo lazima kuwe na ushiriki wa wanawake na ushiriki wa wanaume, kwamba wote ni lazima wachangie. Hata nyumbani lazima baba afanye kazi na mama afanye kazi yake, kila mtu asimame kwa nafasi yake, afanye wajibu wake wa kimaendeleo katika familia, afanye wajibu wake katika mtaa, afanye wajibu wake katika taifa. Sasa unapokuwa unawabagua, kama nimesema toka mwanzo, uongozi bora uwe wa mwanamke na uongozi bora wa mwanamume ndiyo rasilimali namba moja ya maendeleo ndani ya familia, ndani ya mtaa, ndani ya kitongoji, ndani ya kijiji na ndani ya taifa. Kama tunakosea hapo, na tutaendelea uchaguzi huu, kama tutaendelea kufanya hivi, ambapo katika vijiji ni 2% tu ya viongozi wanawake Nchi hii itaendelea kuwa maskini, na tusiulize, mtu asiulize kwa nini Tanzania ni maskini. Kama uongozi bora ni rasilimali namba moja, na kwenye nafasi zetu za vijiji, vitongoji na mitaa mijini hakuna wanawake viongozi, utujue kabisa umaskini utaendelea. Kwa sababu gani? Yale masuala yanayoleta umaskini hayapati ufumbuzi, kwa sababu sauti za kupeleka kule kwenye halmashauri yapatiwe ufumbuzi hazipo. Mambo hayo ni yapi yanayoleta umaskini? Huduma za afya, si ndio? Masuala ya ukatili wa kijinsia yanatokea vijijini kwa sababu hakuna sauti ya mwanamke ya kusimamisha. Mimi nataka kuambia, nimeongea na baadhi ya wanawake ambao wamepata nafasi ya kuwa wenye viti wa serikali za mtaa. Kwa mfano hapa mkoa wa Pwani, yuko mmoja ambaye amefanya vitu ambavyo vya kushangaza. Kulikuwa hamna hospitali, huduma za afya amezifanya kwa muda wake. Kulikuwa hamna maji yapo, kulikuwa kero za sijui ukatili wa kijinsia hakuna, kwa sababu anasimama nafasi yake.
Sasa Dr. Nkya, kutokana na muda pia unavyokimbia, lakini katika uteuzi wa nafasi za wanawake, wale wanaenda kuteua na wanaoenda kuchagua wanakuwepo wanaume na wanawake.
Ndio wanawake ni wachache.
Na wanawake ni wachache. Sasa malalamiko mengi unapofika kwenye uchaguzi yanagusa kwenye rushwa. Sasa sijui hapo kwenye rushwa ungependa kutoa kauli gani? Maana tunajua kuna vyombo vinavyopambana na mambo haya, lakini wakati mwingine nasema watu, wananchi wote tuna wajibu wa kupambana navyo. Wewe kama mwenyekiti wa jukwaa hili la katiba Tanzania, una kauli gani hapo tunapoelekea kwenye uchaguzi?
Kwenye watakaoweza kukomesha rushwa ni wapiga kura wenyewe, kwa sababu wapiga kura ndio wanajua katika eneo lao wangependa nani awe mbunge, nani awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wanajua kama yule mtu wao amegombea, wanajua kabisa ameangushwa kwa kura. Sio kama unanielewa, wameangushwa kwa kura. Yule mtu hawana sababu ya kumpigia kura yule ambaye amepiga kwa rushwa. Kwa sababu ni uchaguzi wa vyama vingi leo, unachagua katika vyama vyote, hawezi kuwa wote ni wa rushwa, kwa sababu kuna kuchagua. Unajua uzuri wa ukiwa na uchaguzi wa vyama vingi ni kwamba kuna watakuwa na watu wanaogombea zaidi ya watatu wanne kugombea hiyo nafasi. Sasa katika wale watatu wanne, haiwezekani kwamba wote watakuwa ni wabaya. Unapambana uhakikishe kwamba unapata yule ambaye yuko amekaa vizuri na sio mrushwa na uwezo, kwa sababu unawezekana kabisa wananchi wakachagua mtu ambao ni mzuri kama hawatapokea rushwa, kwa sababu wale watu ambao sio viongozi bora huwa wanatumia pesa kununua uongozi. Kwa hiyo kama wewe mtu yeyote amekupa hiwe ni hela au amekununulia chochote au amekulaghai kwa namna fulani, yani kwamba sijui nini, wewe usikubali. Kama umesha, hata akikupa, kama amekuletea kitu, wewe puuza, hata kama umepokea basi, lakini kura usimpigie. Ni wananchi peke yao wanaweza kukomesha rushwa katika uchaguzi kwa kuwakataa wale wanaotafuta uongozi kwa fedha, iwe ni fedha yao, iwe ni fedha, kwa sababu kama mtu amechagua tafuta uongozi kwa fedha, hizo fedha ni lazima amezipata mahali kwa kuiba au kwa kufanya mambo maovu.
Sawa, Dr. Nkya, kwa msisitizo huo. Lakini pia ndugu Temba, kuchagua hao wanaenda kugombea, wanaenda kuchaguliwa, uteuzi wao unaanzia ndani ya chama, na kule tunasema pia kuna rushwa ipo kule. Wewe una kauli gani juu ya hilo?
Asante. Pamoja na rushwa, tunapata nafasi ya kutoa elimu na kukutana na makundi ya wanawake, lakini pia na viongozi wa vyama vya siasa, lakini pia na wapiga kura wenyewe, sisi ambao tunafanya kazi kwenye ile eneo kwa wingi wetu. Lakini kitu ambacho tunasisitiza kwa sasa hivi, kwa sababu muda umekwenda na umeisha, na maandalizi ya uchaguzi, kwanza viongozi wa vyama vya siasa ngazi za huku chini, ngazi za matawi, ambao wanatoa fomu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ngazi za chama, tumewasisitiza kwamba sasa wasiwalazimishe wanawake kuchukua viti maalum. Mwanamke anapofika kwenye ofisi ya chama anaomba kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya uongozi mwaka huu. Akiomba nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mpatie. Usimwambie wewe subiri viti maalum vya ujumbe. Akija kwenye anataka viti vya ujumbe wa serikali ya mtaa au halmashauri ya kijiji, akiomba kundi la mchanganyiko, kwa sababu pale kuna kundi la mchanganyiko na viti maalum, usimlazimishe, kwa sababu tumepata ushahidi kutoka kwa wanawake wengi wanatuambia kwamba wanapokwenda kuchukua fomu pale ofisi ya chama, Anamwambia wewe subiri, kuna viti vyenu huko, subiri viti maalum hapa, viti vyenu hapa, wewe usichukue kundi hili la mchanganyiko, usichukue.
Yaani kuna viti vyenu.
Sasa hiyo ndio tunaipinga sana, na tunaendelea kutoa elimu kwa viongozi wa vyama vya siasa, lakini kutoa rai kwao na kuandika sana na kuongea kwenye vyombo vya habari kama hivi kwamba viongozi wa vyama vya siasa, makatibu wale wenye fomu, wasiwalazimishe wanawake kuchukua viti maalum. Na mwanamke akija kuchukua nafasi ya wenyekiti mpatie, usimwambie subiri, kuna mtu mwingine, kuna wanaume watakuja hapa, au kuna mtu atakuja hapa, wewe unataka kuwa mkubwa kwa nini wakati kuna viti vyenu vimewekwa hapa?
Anakuja.
Hiyo tabia sisi tunaipinga sana sana, na tunazungumza watu wa serikali na mamlaka zote zinazohusika na vyama vya siasa pia ngazi za juu kwamba kiongozi yote anayemwambia mwanamke kwa hivyo anafanya kosa kubwa sana, na ni kinyume kabisa na haki za binadamu, unapora haki ya mtu.
Asante. Asante sana ndugu Temba kwa hilo. Muda wetu kwa kweli haujakuwa rafiki, na nilikuwa namsikiliza kwa makini sana hapa Dr. Nkya akieleza jinsi gani, namna gani ili kuepukana na haya mambo ambayo yanaweza kusababisha wanawake wasipate nafasi na kwamba kuwapa moyo ambao wajitokeze. Hilo ni jambo la muhimu sana sana sana. Hata kwenye vyama huku wanasema kuna watu pale kwenye vyama maluhatani. Yani wao wakisema neno basi na hilo Dr.
Basi
Nkya kwa sentensi moja ungeweza kusemaje?
nasema vyama vya siasa viachane na utamaduni wa zamani wa kuendekeza ubaguzi kwenye uchaguzi na kuwabagua wanawake wasigombee nafasi zinazotakiwa kugombewa na kupata uchaguzi, kupata kura kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wanawake wateuliwe kwenda kugombea nafasi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili kuanzia mwaka huu tuweze kuona mabadiliko makubwa katika ngazi za chini, vijijini na mijini. Na mwakani kwenye masuala ya udiwani na ubunge vivyo hivyo, tuone wanawake wengi wakichukua nafasi za kata, wakichukua nafasi za majimbo, wakiwa wanafanya masuala ya maendeleo. Na hivyo hivyo kwa wanaume, wateue wanaume wenye sifa na wanawake hivyo wenye sifa. Sio mwanamke ni mwanamke ndio atakuwa kiongozi. Mwanamke mwenye sifa ya kuwa kiongozi ndio ateuliwe, na mwanamume mwenye sifa ya kuwa kiongozi bora ndio tunataka. Hatutaki tu mradi mwanamume na mradi mwanamke. Tunataka viongozi bora kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa.
Ngoja.
Asante. Tunataka viongozi bora toka ngazi ya kijiji hadi taifa. Ndivyo anavyomaliza Dr. Ananilea Nkya. Yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA. Lakini pia umetolewa wito hapa na ndugu Deo Temba ambaye yeye ni mchambuzi na mtafiti wa mambo ya kijinsia hapa nchini. Niwashukuru sana kwa kweli kwa hayo yote ambayo mmeyaeleza na mmetulisha vitu vizito ambavyo tukikaa navyo na kuvifanyia kazi vinaweza kuleta mabadiliko makubwa sana, hasa tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Asante. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, basi na hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza majadiliano. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia juu ya uwepo wa viti maalum wanawake katika uchaguzi, bado una umuhimu? Tumepata mambo, nimepata hapa message au ujumbe mwingi sana, lakini nafasi ya kusoma imekuwa ndogo kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaelezwa hapa. Ujumbe wa kutosha. Niwashukuru nyote ambao mmetuma ujumbe siku hii ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki katika kuandaa kipindi hiki cha Kahawa au Chai siku ya leo, toka ile asubuhi kulikuwa na habari mbalimbali, lakini magazeti, uchambuzi wa magazeti na mambo mengi tu, na hatimaye katika sehemu hii ya pili ambapo tumekuwa na majadiliano mazuri sana ambayo yamekuelimisha, yamekupa hamasa, yamekujulisha, lakini pia na kukupa nguvu zaidi ya kwenda mbele katika mapambano ya kuhakikisha demokrasia inakuwa ya haki, lakini rushwa inawekwa pembeni. Mimi naitwa January Nchimbi na kutakia kila laheri. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata. Bye bye.